Naam, habari, mambo vipi? Ni siku nyingine na ni kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu bora na pendwa cha Mikasa. Jina langu naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Niko na brother hapa, brother ambaye kama ilivyokuwa kawaida yetu huwa tunakutana na watu tofauti tofauti kutoka katika sehemu tofauti kwa ajili ya kupeana habari, kujuzana, kupeana history, mikasa mazito ya watu ambayo wameyapitia katika maisha yao. Nia na madhumuni ni kwa ajili ya kujifunza, kuelimika kwa kupitia changamoto walizopitia watu wengine. Hapa katika Mikasa tumekuwa tukikomboka na tukielimika na kufahamu vitu vingi sana vya ambavyo watu wameweza kuvipitia. Kwa hivyo niko naye hapa na atatuelezea yale yote ambayo yeye bwana ameyapitia. Yuko na mengi mazito ambayo wewe utaenda kujifunza na yataenda kukufanya kukubadilisha kwa namna moja ama nyingine baada ya kusikia mkasa wake. Habari yako mzee?
Salama kaka, habari ya majukumu?
Salama, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Sawa sawa. Mkasa wako kuna namna fulani hivi unagusa kwa yale yote ambayo umeyapitia. Kwa asiye kufahamu, kwa majina unaitwa nani, mwenyeji wa wapi, na historia kwa ujumla ilikuwaje kuwaje maisha yako kabla na mpaka kwenda kuingia katika hali kama hiyo?
Nashukuru sana ndugu mwandishi, mimi naitwa Stefano Kalengela, kwa jina la utani naniita Ngendembwe, wengine wananiita PC.
Ndio. Ngendembwe. PC. PC ya kompyuta ama PC walikuwa wanamaanisha PC?
Sijaelewa hilo jina kwa nini walinipa. Nafikiri ni kwa sababu ya mapito ambayo nilikuwa nimepitia, wakaamua kunibatiza majina hayo, jamaa zangu, marafiki zangu ambao nimekutana nao katika nyakati tofauti na mpaka hivi sasa.
Na wewe umeyakubali kutokana na mikiki mikiki.
Ikabidi niyakubali kwa sababu ukiyakataa ndo anazidi kukukaa zaidi.
Sawa sawa.
Kwa ikabidi nikubaliane nayo mpaka leo.
Na majina ya AKA hayo ndio huwa yanakuwa makubwa zaidi hata majina halisi.
Makubwa zaidi, makubwa zaidi. Yeah.
Sawa bwana PC.
Ndio, mimi nimezaliwa katika mkoa wa Iringa, wilaya ya Kilolo. Nimezaliwa mwaka 1977 tarehe 22 Novemba,
Sawa.
katika kijiji cha Ihimbo. Mimi mama yangu amefariki mwaka 1985 nikiwa na miaka 9.
Sawa.
Babangu alioa wanawake wengi, kipindi hicho alikuwa na wanawake 6. Katika mama zangu hao wote 6 nimeishi nao kwa sababu kila nikikaa na mama huyu inakuwa ni shida, basi mzee ananihamisha, bwana nenda kakaa huku, kakae na mama huyu, huku naendelea kuchunga ng'ombe, mbuzi, nini. Nikasema sawa, lakini katika mama zangu hao wapo wamama hao wawili ambaye mamangu huyo siti kumtaja, anaitwa Maulina Nyaulingo, ambaye yule ndo alitaka kunimaliza kabisa. Baada ya siku nimeenda kuchunga mbuzi, mbuzi wakanikimbia, ameenda kula mahindi yale ya kimea kile cha pombe za kienyeji. Mama yule alinichapa, mama yangu mdogo alinichapa, alichokifanya kashika hizi korodani kaminya kweli kweli.
Ah?
Baada ya hapo, bahati nzuri mzee wangu akatokea pale, ndo aliyekuja kuniokoa. Kaniambia, bwana, kwa nini unafanya hivi? Kasema mtoto wako peleka huko kwa sababu mbuzi wamemshinda, ameachia mbuzi, wamekuja kula kimea changu cha mahindi. Waligombana sana mpaka ilifikia hatua ya kupigana, lakini nikasema ngoja nigombelezee. Nikarudi nikala kibao tena mimi mwenyewe kwa mzee, akasema acha ni nani. Kwa hiyo ikabidi niweze kukaa pembeni. Baada ya hapo tena nikaja alivyonihamisha kwa yule mama, akanipeleka kwa mama mwingine. Akaniambia niishi naye. Nikaa naye yule mama vizuri. Na yule mama pia alikuwa na watoto wadogo zangu.
Nimekaa nao mpaka ilikuja kufikia mwaka 1998. Yes. Na no 90. 90 no 87. 87 hiyo nimeendelea kukaa naye. Baada ya hapo mzee wangu akaniambia, bwana sasa wewe utakuwa unachunga ng'ombe, huyu mdogo wako ataenda shule.
Wewe sasa shule ukufanikiwa.
Mimi ambaye mimi ndo mkubwa sasa kwa yule bwana mdogo. Kwa hiyo yule bwana mdogo akapelekwa shule, akaenda kuanza darasa la kwanza. Mimi nipo nachunga ng'ombe, lakini kwa sababu nilikuwa nimezoeana naye, tunacheza wote na tumekuwa wote, kukaa kule polini ilikuwa ni shida. Ilikuja kufikia hatua fulani, kuna mwalimu mmoja hivi anaitwa Betwel Sanga akaniambia, bwana utakuwa unamwagilia bustani yangu, nitakuwa nakulipa. Kipindi hicho pesa anapokuambia nakulipa shilingi 600 ni kubwa sana, na ada ilikuwa shilingi 250. Nikasema sawa. Kwa hiyo nikawa nadamka asubuhi au naenda kumwagilia ile shamba bustani yake, narudi nyumbani, naenda kufungulia mifugo, naenda kuchunga huko. Narudi jioni tena nakuja kumwagilia ile bustani. Yule mwalimu ananipa hela. Ile hela akasema, hii hela nakupa hela ya siku mbili, nyingine naenda kununulia daftari na penseli ili uweze kwenda shule. Nikasema sawa. Sasa baba si atanipiga? Akasema akikupiga lakini wewe umeshaandikishwa tayari, hataweza kupinga. Nikasema okay, sawa. Tukakubaliana hivyo. Siku ambayo ni ya Jumatatu ni mimi nilifungua ng'ombe kama kawaida, nikaenda kuchunga huko, lakini nilifika njiani nikawaacha wakaenda kula mimea ya watu huko, mimi nikaenda shule. Nimeenda nimesoma, nimefika pale nimepokelewa, ilikuwa tarehe 28 inaenda kwenye mwezi wa pili. Lakini kumbe yule mwalimu alishaongea na mwalimu mkuu akamwambia, bwana kuna nani hivi na hivi, kuna mwanafunzi atakuja hivi, itabidi umpokee kwa sababu naona kidogo anajielewa, ni mtoto wa mzee fulani. Okay, sawa. Kweli pale akanipokea akaniandikisha shule, mimi nikaendelea kusoma pale. Kuwa mshamba hata kukutana na wenzangu, sababu sijazoea kukutana na wanafunzi wengi kama vile. Ilinichukua kwa muda wa wiki moja. Lakini katika wiki hiyo moja mimi nikawa sitaki hata kuweza kurudi nyumbani, na kitoka shule naenda porini. Kwenda nyumbani manake naogopa kichapo, manake mzee wangu alikuwa ni mkali. Basi nimeenda, lakini baadaye mzee kunitafuta akaambiwa kwamba yule bwana ameshaingia shule, ameshajiandikisha. Kwa hiyo bwana tu achana naye tu. Basi mzee alinifuata shule siku ya Ijumaa, akanifuata shule kule kule, kaja kunikamata darasani. Akasema bwana, huyu mtu tunataka tuondoke naye, unataka niondoke naye nimpeleke nyumbani kwa sababu katoroka. Kamwambia we mzee Mwadada, huyu jina langu maarufu sana alikuwa ni anaitwa mzee Mwadada. Bwana, huyu mtoto mwache, huyu mtoto tunamuona ana nani vizuri. Kasema kanipa kesi, kaenda kuchunga ng'ombe kawaacha porini huko, wameharibu mazao ya watu. Kwa hiyo hapa inabidi nilipe hela hiyo, nani ameipata wapi? Kwa wale wa mwalimu Betwel ikabidi amwambie bwana, mimi alikuwa na ananifanyia kazi zangu pale shambani, ndo nimemlipa, ndo amenunua hivyo vifaa vyote na ada kalipa mwenyewe na nani yake na risiti yake hii hapa. Haya, mzee akasema usije ukanidai daftari, usije ukanidai penseli, usije ukanidai ada. Akasema sawa baba.
Ni kama amejivua, ameona naweza kujitegemea.
Basi mimi nikawa narudi nyumbani pale, lakini mzee akawa amenichukia sana. Lakini baadaye imeenda akaanza kujirudi taratibu. Alipokuja kujirudi moja kwa moja baada ya yule mdogo wangu ambaye alikuwa amependekeza kwamba asome, akaja kurudia darasa. Mimi nikapita. Nikaingia darasa la pili 88. Basi akasema, yani wewe mwenzako wewe ulitangulia, huyu hapa huyu amekuja nyuma, wewe umerudia, na ukirudia mara ya pili na kufuta shule. Mungu si Athumani bwana, yule bwana mdogo alikuja kurudia mara nne, mara ya tano, mara darasa la nne karudia mara mbili, darasa la pili karudia, darasa la kwanza karudia mara mbili.
Akaona sasa hii sio, akaacha shule. Mimi nikaendelea na masomo pale vizuri, sijawahi kurudia.
Wewe hukuwahi kurudia? Ulikuwa uko vizuri darasani?
Nilikuwa niko vizuri, namshukuru Mungu wangu mpaka nimemaliza shule 95 hiyo. Katika kabla sijamaliza shule manake kulikuwa na mikiki mikiki hawa mama zangu wadogo, manake kulelewa na mama wa kambo sio kazi ndogo. Basi nimekuja, nilipomaliza tu shule ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 9, nimefanya party, nimerudi nyumbani saa 8 ya usiku, narudi nyumbani. Nguo zenyewe za kuvaa kwenye party zile nimeazima, viatu, kila kitu nimeazima. Nimefanya sherehe yetu, nimerudi nyumbani. Nilipofika tu nyumbani
Huyo mdogo wako ambaye alikuwa ameruhusiwa kusoma alikuwa ni wa mama mwingine ama alikuwa ni wa mama yako?
ni wa mama mwingine.
Kwa mama yako ulikuwa umezaliwa na nani na nani?
Katika kwa mamangu sisi tulizaliwa tulikuwa 9. Kuna wa kwanza anaitwa Argenus ambaye ni marehemu, wa pili anaitwa Ferric ambaye ni mwalimu wa swimming pia ambaye amenifundisha na mimi mwenyewe pia na yupo hapa pa Dar es Salaam. Kuna mwingine anaitwa Obas. Kuna dada yetu mmoja anaitwa Stefania. Kuna mwingine anaitwa Philip. Kuna wengine ambao walishatangulia mbele za haki huko.
Ah, okay.
Kwa hiyo
Kwa mama yako wewe ndio wa kwanza na ndiye nao 9 na mama wengine pia nao.
ndo alikuwa wa kwanza. Na baada
Kwa mzee alikuwa na watoto wengi sana.
ya kwa kweli tulikuwa 16.
Ah, okay.
Kwa hiyo mpaka dakika hii ninapozungumza tumebakia 11.
Okay.
Basi katika heka heka hiyo mimi nikamaliza shule. Nilipofika tu nyumbani, nimetoka kwenye party saa 8 ya usiku, sikulala. Nilifika tu katika chumba changu, nikachukua nguo zangu nilizokuwepo nazo nikaweka kwenye mifuko ya lambo ile zamani, ile maruboro ile. Pale nilikuta kuna chakula. Nilichukua kile chakula nikaweka kwenye mfuko, na maziwa yale ya mgando, maharage nikachanganya kwa pamoja, nikaweka kwenye mfuko wangu. Nikachukua kuku wangu huyu mmoja, sababu nilikuwa na vikuku vikuku pale, nikachukua kuku mmoja kwamba huyu kuku naenda kumuuza mbele ya safari niondoke, sababu shule nimeshamaliza. Lakini kakaangu huyo Ferric alikuwa ananipa hope kwamba bwana, ukimaliza shule mimi nataka nikusomeshe. Lakini niliona itanigharimu muda, ni heri nimfuate huku ku Dar es Salaam, kwa sababu yeye alikuwa huku Dar es Salaam huku huku. Nimeenda kumuuza yule kuku usiku, nimetoka usiku, natembea usiku naenda stendi. Nimefika stendi pale, kuna mtu nikutana naye akasema bwana, kuku namuuza. Nikamwambia ndio. Shilingi ngapi? Nikamwambia bwana, mimi huyu kuku namuuza shilingi 5,000. Akaniambia bwana, mimi na shilingi 3,000. Nikamwambia 3,000 ndogo. Unaona? Akasema basi nakupa 4,000 shika. Nikashukuru. Basi yule bwana akachukua kuku yule, na mimi ni bahati nzuri gari linakuja kwenye mida ya saa 11, basi lile linaenda Iringa mjini. Natoka kijijini hapo kuna sehemu moja inaitwa Kendiwa.
Wakati huo nauli ya basi ni shilingi ngapi?
Kipindi kile nauli ya basi
Kutoka Iringa kwenda kuja Dar.
kutoka kijijini kwetu mpaka kwenda Iringa mjini nauli ilikuwa shilingi 400. Kutoka Dar es Salaam, kutoka Iringa kwenda Dar es Salaam nauli ilikuwa shilingi 6,000. Lakini nikashindwa kufika Dar es Salaam, ikabidi nipande ile basi nikaishia kuna sehemu moja inaitwa Ilula. Kule Ilula bwana, nimeshuka pale sababu nauli niona haitanifikisha popote. Ikabidi niende kuomba kazi ya kulima. Kweli nilikutana na bosi moja akanipa kazi pale, mimi nikafanya ile kazi, na kazi yenyewe maana yake akaniambia shilingi 30,000 kwa muda wa miezi 6. Kwa hiyo ile pesa 30,000.
Miezi 6 30,000.
Kasema okay, haina shida. Chakula kwangu nini kila kitu kwake ye mwenyewe. Nikasema sawa. Kweli ikabidi nikubali. Nimekaa pale kweli miezi 6 hiyo, nimemaliza hela yenyewe, nikazurumiwa. Hakika siwezi nikaficha, yule bwana aliniumiza sana, kwa sababu target yangu ilikuwa nipate ile hela niondoke nije Dar es Salaam.
Na wakati huo umeondoka nyumbani bila kuaga.
Sijaaga mtu aina yoyote ile.
Basi nikaona huyu bosi wangu huyu ameshanichanganya. Sitakuja kwa sababu siku hiyo kachuma nyanya nyingi sana, na nyanya kipindi hicho bei ikawa ameuza bei nzuri, kwa sababu tenga lile alikuwa anauza shilingi 70,000 shambani. Akapakia kwenye gari analeta Dar es Salaam. Mimi nilichokifanya nikamsubiri atoke. Alipotoka kuja Dar es Salaam, mimi niliiba bomba zile CP zile za kupigia dawa zile. Nikaenda kuuza kwa mtu, kwa jirani, naye ni mkulima naye mkubwa zaidi ya yeye. Nikauza lile bomba nikapata shilingi 50,000. Sikuamini. Yani ndo mara yangu ya kwanza kuishika hela kubwa kama ile.
50,000.
50,000 mpaka natetemeka.
Mwaka 90 na ngapi?
Hiyo ilikuwa ni 97 sasa. Basi mimi nimetoka hapa, nilitoka pale Ilula kasema naenda Dar es Salaam. Sasa nimekuja nikapanda basi kweli, kipindi hicho mabasi yale yanaitwa Kiswere. Nikapanda basi
Da, Iringa hayo.
mpaka Dar es Salaam. Nimeshuka nini Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja pale. Kasema sasa hapa naelekea wapi? Anakokaa kakaangu sikujui, ila niliwahi kuambiwa. Bahati nzuri nilikuwa nimeandika kakaratasi kwa sababu kuna dada yangu moja yupo huku ku Dar es Salaam. Asa bwana, siku utakayo kuja Dar es Salaam, shuka Kariakoo, panda gari linaloenda Tegeta, shuka Kawe. Kale kakaratasi katika kupekua sasa nimeshangaika ile nani ile Kariakoo ile Ujiji mpaka sijui wapi, nimehangaika mpaka posta, nimepotea mpaka jamaa wa jamaa wakaniibia na hela yenyewe.
Hiyo 50,000 pia.
Yaani sio 50,000 tena, shilingi 30,000 na kitu waliniibia. Kwa hiyo nikabakiwa nina shilingi 15. Sio 15,000, shilingi 15. Nilichanganyikiwa sana. Nilitoka pale Kariakoo nikatembea kutoka Kariakoo mpaka ile Manzese. Nimefika Manzese pale nimechoka, njaa inaniuma, niko ovyo ovyo na kibegi changu. Maana ile lambo sasa tayari sasa nimeshaiacha huko, nimenunua kabegi kadogo kamgongoni. Kuna jamaa pale nikasema naziona nguo pale nzuri, nikasema ngoja niulizie hizi nguo. Nimeulizia zile nguo kwa yule bwana, nimepembua pembua zile nguo kidogo na chambua suruali, nina shilingi 15. Namuuliza, anasema hivi, hizo nani hiyo suruali hiyo ulioshika hiyo ni 250. Mimi na shilingi 150. Kasema da kaka, mimi hapa mfukoni nina shilingi 5 tu. Shilingi 5? Yule bwana alinipiga kofi, nikamwambia naomba unisamee kaka kwa usumbufu. Toka bwana, hiyo shilingi 5 leta tupangie nguo ulizopangua hizi. Nikasema bwana, mimi hapa hii nataka niende ninunue angalau kitu chochote kile nile, na njaa sana. Haya nenda. Nilipotoka pale kidogo naye ile shilingi 15 naye wakaiba. Yule jamaa si alituma vibaka, si ndio kibaka mwenyewe. Shanga pale ananiambia bwana, vipi wewe mbona unakuwa mchamba mchamba, unakuwa mchafu hivyo? Kumbe wengine wana nisearch mfukoni. Wakaiba na yenyewe tena. Basi nilitoka pale nimesimama, mara nasikia Kawe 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 Kawe, basi hilo. Nikaingia, sina hata shilingi moja mfukoni. Kweli pale nilipanda lile gari, huyo mwenge mwenge mpaka Kawe hapa hapa njia panda pale. Yule bwana alisahau kunidai nauli.
Kama Mungu.
Mungu alisimama. Nikashuka, nilikaa sana njia panda pale. Nikasema sasa hapa nielekee wapi? Kawe ndo hii hapa. Kuna mama moja hivi nilimuuliza, nikamwambia eti mama Kawe ni wapi? Anasema Kawe ni hapo juu. We umetoka wapi? Mbona uko hivyo? Nikamwambia mimi nimetoka Iringa, mimi ni Mhehe. Kwa hiyo huku umekuja kufanya nini? Nikamwambia mimi nimekuja kutafuta kazi na nimekuja kutafuta ndugu yangu pia. Anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa Felix Kalengera.
Huyo mtu mimi simfahamu, ila ngoja nikupeleke kwa Wahehe wenzako. Akasema sawa, twende. Kweli tulitoka pale njia panda mpaka Buba kwenye pombe za kienyeji kule. Kweli pale nilikuta kuna Wahehe kibao, ndo akanitambulisha pale, wakanipa pombe nikanywa, wakaninunulia.
Ah, ilikuwa ni mara ya kwanza ama ulikuwa unakunywaga tangu ulipotoka?
Kijijini uongo mbaya nilikuwa nakunywa.
Ah, okay.
Nilikuwa nakunywa sababu wazee wangu walikuwa wana nani pale, mama zangu walikuwa wanapika. Kwa hiyo nilikuwa nakunywa kiujumla.
Kukaribishwa na pombe pale.
Nikanywa, lakini ikawa tofauti kabisa na ya kule. Lakini sasa sababu na njaa nitafanya nini, kabidi nile.
Ah, yaani kumbe ukiwa na njaa pombe inaweza ikafukuza njaa kidogo.
Ile inasibisha, sina machicha, ile inasaidia.
Mm.
Basi nilipo nani pale akasema bwana, kuna mtu mmoja ni wa Iringa ambaye ameoa Mhehe. Unaona? Na huyo Mhehe wa kutoka huko ulikotoka wewe. Anaitwa nani? Akasema anaitwa Bashiri Makwita, ambaye ni shemeji yangu, ameoa dada binamu. Hapa lazima apite jioni akitokea kazini. Kweli nikatoka saa 4 mpaka kwenye mida ya saa 2 nimekaa nimetulia pale. Pombe ile sasa sinywi tena mpaka nimuone huyo ndugu yangu. Kweli huyo shemeji yangu alikuja pale na baiskeli, wakamwambia bwana, huyu kijana unamfahamu? Akasema unamfahamu. Basi tukasalimiana pale vizuri nini. Kaniambia bwana twende, mimi nimekuja tu kuchukua pombe. Kachukua ile pombe ya chibuku, kafunga kwenye baiskeli yake mpaka nyumbani. Nikaenda pale nyumbani kwake nikalala. Akasema bwana, kesho asubuhi nitakupeleka kwa kaka yako, sio mbali, ni hapo tu.
Mhm.
Yani mpaka nikawa na, yani ule usiku niona hata uendi kama umesimama vile, kucha haraka, kucha haraka nipelekwe kwa ndugu yangu.
Usiku mrefu. Mhm.
Basi kulikucha asubuhi, nimekunywa chai pale, kanipeleka kwa ndugu yangu. Nimefika kwa ndugu yangu, akaniambia bwana umekuja, nani kakuonyesha huko? Nikamwambia bwana mimi ni Mungu tu mwenyewe. Alilalamika sana, utakujaje bila taarifa mjini hapa sijui nini. Yeye kipindi hicho anafanya kazi International School kama mwalimu wa swimming. Sasa umekuja huku hujasoma, hujafanya nini, unafikiri utafanya kazi gani? Huku bwana anakaa waliosoma. Nikamwambia sawa kaka, mimi kazi yoyote nitafanya. Chakula utakuna kula wapi? Mimi hapa nipo kwa ajili ya watoto wangu tu. Kasema haya kaka sawa, haina shida. Kesho yake kumekucha, nikaanza kutembea na rafiki yangu. Kaka yeye kishadamka kaenda kazini. Nikatembea pale, nikaenda kuzunguka zunguka huko, tukaenda kwa mama moja hivi pale bondeni pale. Kamsalimia yule jamaa yangu sababu alikuwa ni mwenyeji kidogo. Akasema mama, wewe si una ng'ombe hapo, kuna mtu anatafuta kazi ya kulisha ng'ombe. Katoka wapi? Kasema katoka Iringa, ni ndugu yangu. Kasema watu wa kutoka Iringa ndo nao wataka sababu ana nguvu ya kufanya kazi. Kweli yule mama anaitwa Mama Nguruguru akanipa kazi pale ya kulisha ng'ombe, mshahara shilingi 20,000 kwa mwezi, sababu silali pale, chakula cha mchana nakula pale, jioni naenda kula nyumbani.
Kwa mwezi sasa.
98 hiyo ndio inaelekea 99 mwishoni. Basi nifanye ile kazi, nikaja kupewa mshahara. Sikuamini. Pale pale nikapeleka nyumbani, nikaenda nyumbani, kakaangu akaniambia, "Si umeshapokea mshahara eh? Sasa leta hiyo hela."
Yote.
Akachukua ile hela akasema twende huko. Tukaenda dukani, kanunua unga, kanunua sukari na mchele, vitu vingine. Akasema sasa hivi ndio mtakuwa mnakula kwa sababu mimi hela natafuta. Nikasema sawa kaka, haina shida. Kweli asubuhi yake kumekucha tena, nimeenda kazini mwezi mwingine huo. Nimeenda kazini, nimerudi. Manake katika mwezi wa pili nina siku 3. Kaka kaniambiaje, bwana twende kazini kwangu. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Tukaenda kweli kazini kwake pale International School of Tanganyika. Nikaangalia pale nakuta watu wazungu kila aina ya rangi, watu wanaogelea. Nikaa nasema sasa hawa watu wanaogeleaje hapa? Akasema yabadilisha nguo. Na uogeleaji wa nani ikawa ni mimi naogelea tofauti na wanavoogelea wengine.
Basi pale kuna jamaa moja hivi anaitwa, ni mwalimu wangu pia, anaitwa Alex Mwaipasi. Yupo mpaka leo pale International School. Akanielekeza, akaniambia bwana wewe, akamwambia kakaangu Ferrick, akamwambia bwana wewe Ferrick huwezi ukamfundisha huyu, wewe ulianza hivyo. Huyu bwana kuogelea anaweza, mwache, tutamfundisha sisi. Kweli walinifundisha pale huku na huku mpaka tumekuja, nikaja kufikia hatua fulani, nikaja kufanya mtihani wa life saving, nikapata cheti cha kwanza kile level 1 na level 2. Tumeenda tena huku na huku tena nikaja kufanya mtihani wa level 3 na level 4, nikapasua, tukapewa vyeti. Ikaja kutokea mwaka sasa 2000 hoteli ya Wet n Wild akaniambia, wakasema, wakaenda pale International School, akasema jamani, nyewe mna chuo cha walimu hapa lifeguards wa kuweza kunani kwenye mapool, si tunawahitaji au tutakuwa tunawalipa mshahara. Basi pale pale interview ikafanyika pale, wote tukachukuliwa tukaenda kule Wet n Wild tukaajiriwa, lakini bado hawakuweza kuridhika, wakasema lazima twende tukawafanyie interview kule, kwa sababu pale kulikuwa na boat na swimming pool pia. Sasa boti zile kwa ajili ya baharini, na sisi pale International School tulikuwa tujafundishwa masuala ya boti au nini. Akasema haya boti hapa, nani anayeweza kuendesha boti? Kuna ndugu yetu mmoja hivi anaitwa Michael Power, akasema mimi naweza, ndo kupanda pale boti ile, ndo kuanza kuendesha boti ile, ikaenda kubinduka baharini huko. Watu tuliponea chupu chupu kufa, lakini tuliokolewa tukatoka pale kwa sababu hatujazoea. Na siku hiyo bahari ilikuwa imechafuka sana. Kuogelea tulikuwa tuna uwezo wa kuogelea sababu tumefundishwa siku hizi zote, lakini bahari ilikuwa imechafuka mno. Basi tukarudi, tulivyookolewa tukarudi hotelini tukaendelea na shughuli zetu.
Endelea.
Na basi tulivyo nani pale, tumefanya kazi pale, tumeendelea kufanya kazi pale.
Endelea.
Wakasemaje jamani, kila mmoja saini mkataba, lakini sasa vyeti vilikuwa vimetofautiana.